There is expiring and there is finishing and there is death and there is rotting and there is being eaten with maggots.
na kuna kuisha, na kuna kufa, na kuna kuoza, na kuna kuliwa na funza. Mwingine apostle anasema nini?
Others are saying, what is Apostle saying?
Mimi ninayependeza hivi,
I who looks beautiful like this, I who when I pass everybody says you're passing, should I rot and be eaten by maggots?
mimi ambaye nikipita watu wote wanasema umepita, nioze, niliwe na funza? Nataka uelewe vizuri hilo.
I want you to understand that perfectly well.
Kuna expire date ya mwili wako, kuna kuoza, kuna kufa, kuna kuoza, kuna kuliwa na funza.
There is expiring date of your body. There is rotting. There is death. There is rotting. There is being eaten by maggots.
Si unakula wali eh?
You eat rice, yeah?
Si unakula pilau?
You eat pilau.
Si unakula nyama ya ng'ombe?
You eat the meat.
Mpaka ng'ombe zinalia, mpaka kuku zinapiga kelele, lakini huna huruma, unazira.
Even cows are crying. Even chickens are screaming. But you are not merciful. You are eating them.
Na wewe hautaliwa na kuku wala hautaliwa na mbwa.
And you won't be eaten by a chicken, neither be eaten by a dog, but maggots.
Funza. Hili nataka liingie vizuri.
I want this to enter it well.
Naona wengine wanacheka, mimi nitaliwa na funza. Utaliwa.
Others are laughing. Will I be eaten by maggot?
Nakwambia utaliwa na funza.
Yes, you'll be eaten by maggot.
Sio leo.
Not today.
Ukifa funza wanakushambulia.
When you die, a maggot will attack you.
Leo nitakuponya kwa jina la Yesu.
Today I will heal you in the name of Jesus.
Lakini nataka nikupe habari, kuna siku wewe mwenyewe na sura yako nzuri,
But I want to inform you that there is a day you yourself with a beautiful face, your eyes will be eaten by maggots.
macho yako yataliwa na funza. Hata yule
Even the one who tells you nakupenda will run away from you.
anayekwambia I love you atakukimbia, hatataka kukuangalia mara mbili.
It won't want to look you twice.
Hebu angalia jirani yako usoni vizuri sana, mwangalie vizuri,
Look at them well
alafu mwambie kumbuka watu wawili watatu uliowafahamu ambao hawapo.
and tell them, remember 2 or 3 people who are not existing.
Mwambie, akwambie, muulize walikosa nini na wewe umefanya nini kizuri.
Ask them what they have missed and what good have you done.
Hello? Hello? Hello?
Amen.
Najua mnapenda injili ya kubarikiwa.
I know you love the gospel being blessed.
Kabla hatujachovya miguu, nataka ujue kuna expire date ya maisha yako.
Before we bathe our feet, I want you to know that there is expiring date of your life.
Na wengine unajiona kabisa nimeanza ku expire mimi.
And others, you see yourself that have begun to expire.
Ukitembea unaanza kuona miguu ina.
If you walk, you begin to see the legs are, they don't want to move.
Ulikuwa unatembea hivi.
You are walking like this.
Sasa hivi ukishuka ngazi,
Now when you take the stairs, you go very, very carefully.
mpaka wewe mwenyewe unajionea huruma.
Even you yourself, you pity yourself.
Ni mimi kweli?
Is it me really?
Ni wewe. Ni wewe.
It's you.
Ila
But
mwili huwa una expire.
the body usually expires.
Ulikuwa ukipaka mafuta yanakubali,
When you apply oil, it agrees with your skin.
lakini leo yanagoma.
But today they don't respond.
Shida sio mafuta,
The problem is not the lotion.
shida kuna expire date.
The problem is the expiring date.
Pesa ulionayo
The money you have, it expires.
ina expire. Cheo ulichonacho kina expire.
The title you have, it expires.
Siku ya kuexpire.
There is a day of expiring.
Dhahabu,
Gold,
nyumba.
House.
Ndio maana usimdharau mtu kwa sababu ya kitu chochote.
That's why. Do not despise someone because of anything.
Narudia tena, usimdharau binadamu yoyote kwa sababu ya vitu chochote kinacho expire.
I repeat, do not despise any human being because of anything that expires.
Hakuna kitu cha milele
There is nothing in eternity but life.
ila uzima wa milele upo.
Eternal life is there.
Yesu wa milele yupo.
Eternal Jesus is there.